CHAMA mpaka sasa hivi ana assist
15.
Assist 15 na ana goli 6. Sawa. Miquissone ana goli 9, ana assist 6. Sijui kama utakuwa unanielewa, Musa. Alafu John Bocco ana goli 15. Kope Mushimba ana goli 13. Prince Dube ana goli 14. Alafu hapo anaingia nani mtu mwingine hapo anaingia kama mechi hizi mbili kati ya Daniel Lyanga na Idi Nado watafanikiwa kufikisha magoli 10, basi kwa utaratibu wangu wanaweza wakaingia kwenye ushindani. Kwa nini nimekutajia hawa wachezaji? Au ni wachezaji ambao kwa mujibu wa namba wamefanya vizuri sana. Ukimwangalia mtu kama Luis Miquissone ana goli 9 na ana asisti 6. Top scorer assist ana assist 15, ambaye ni kiungo, si ndio? Ukiangalia majukumu makubwa ambayo yanafanywa na kiungo ambaye anasaidia pasi za mwisho, end of the day ili zile pasi zinatakiwa kuwa finish, si ndio? Na ukiangalia namba ya Idi Nado, Lyanga, Lyanga wote wawili, huyu wa JKT na huyu wa Azam, Ayubu na Dani, alafu ukaangalia na namba ya Miquissone. Hawa ni watu ambao wameasisti na wamefunga. Utofauti wao kwenye uwiano wa kufunga na kuasisti. Unaweza usifikie namba moja ambayo imekuwa ni kubwa kwenye asisti afu haina magoli ya idadi waliokuwa nayo, na huyu mmoja amefunga magoli mengi alafu asisti yake iko low sana kiasi ambacho ukitaka kuweza kumention kwamba huyu ndio best, basi atakuwa best kwenye category ambayo utakuwa umeizungumza. Lakini overall unarejea kwenye alama za timu, namna ambavyo ameweza kuongeza hizo alama, sawa. Kwa maana ukiangalia dakika ambazo amecheza Clatous CHAMA, ni mchezaji ambaye anashika nafasi ya 8 kwenye klabu ya Simba kwa maana ya idadi ya dakika alizocheza akiwa na klabu ya Simba, sio? Mchango wake umeweza kuonekana kwa sababu amekuwa ndio mchezaji ambaye ameasisti mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia assist ambazo yeye ameweza kuzitengeneza na idadi ya magoli ya washambuliaji ambayo yamefungwa na washambuliaji wa Simba ambaye ni Meddie Kagere, Kope Mushimba Mugalu, pamoja na John Bocco, unapata idadi ya magoli 30 na kwa yani 30 plus, kwa sababu wako watatu unachukua magoli 10 10 tu, 10, 20, 30. Manake hiyo kazi ameifanya vizuri zaidi kwa zaidi ya asilimia 80 mpaka 85.
Ndio.
Si ndio? Ukirejea kwa Azam, Idi Nado pamoja na Lyanga, top scorer ni Prince Dube ambaye ana goli 14. Katika magoli 14, watu ambaye anafanya nao kazi wameasisti mara 7 mpaka mara 8 kwa maana ya Idi Nado na Lyanga, na wamefunga pia. Kwa hiyo unachukua alama za Azam ambazo wanashikilia nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, sio? Alafu unaangalia uwiano wa ushindani kwenye alama za timu. Kwa hiyo kwenye ujumla wake bado sijamaliza, yani uchambuzi wangu kwenye takwimu.
Tunajua unafanya kazi kitengo cha data.
Yes, of course, ndio nakwambia, yani yes,
Lakini mimi swali langu, wewe kwa upande wako, nani unaona anastahili?
Mimi utakuwa unalazimisha kwa sababu bado unaendelea kufanya upembuzi.
Ah, huo mbuzi ushaufanya pembeni. Tupe mchezaji mmoja, tupe na takwimu zake kwa sababu hii basi.
Kwa sababu sijamaliza kwa haraka haraka naweza kasema credit bado naendelea kumpa CHAMA.
CHAMA.
Kwa haraka haraka naweza kasema bado credit naendelea kumpa CHAMA.
Salama?
La wachezaji ni wengi ambao wamefanya vizuri kwa msimu huu. Ukitazama Rashid hapa amezungumza katika engo ya kushambulia tu. Lakini
Kana hastahili kupewa beki.
ndio maana nilikuwa nakuja huko.
Hastahili kupewa holding midfield, yani kiungo mkabaji, kwa sababu kinachoonekana kinahesabiwa magoli, assist, tackling, interceptions hizi, watu ambao wameikaba sana toka jasho
Na assist. Magoli na assist. Hao wengine vipi?
Ndio maana nakwambia mimi.
kwelikweli. Rashidi subiri, tulia, wewe nafasi yako tulia.
Ngoja niweke tu
Tulia, tulia.
Na sitaki kusema mpaka leo mchezaji bora hakuna.
Sio hakuna.
Alizima graundi mbili.
Subiri Rashidi, tuliza basi mzuka. Anaongea Salama.
Hapa hakuna povu. Utulie kijana, kijana utulie.
Hakuna povu.
Nilikuwa namkumbusha tu ndugu yangu nikatalia, basi sawa, haina shida.
Sawa. Basi kuna maeneo mengi sana kwenye timu ya mpira wa miguu ikiwemo walinda mlango, mabeki, viungo na washambuliaji. Na Rashid ameanza na washambuliaji na viungo, washambuliaji ama viungo ambao wametengeneza assist nyingi sana. Lakini turudi kuangalia katika eneo la kati, ni viungo gani ambao wamefanya kazi nzuri ama kazi kubwa sana kwa msimu huu uliomalizika. Ukija kwenye kufanya performance appraisal, sidhani kama kuna kiungo ambao anasema huyu anaweza akapata aka challenge moja kwa moja kwa wale ambao wametengeneza magoli ama ambao wamefunga. Kwa mfano, urudi labda kwenye taswira ndogo sana, useme tengeneza kikosi bora, alafu labda kila timu itoe mchezaji ili upate wachezaji 11. Lazima itakuwepo lazima kwamba wachezaji lazima watakosekana katika hilo eneo. Amewataja wachezaji wa Simba, wa Yanga na amewataja wachezaji wa Simba na Azam mpaka sasa hivi Rashidi. Lakini kuna na Yanga pia. Kuna wachezaji kama Ruvu Shooting, kuna wachezaji labda wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba ni uwanda mpana sana kuja kutolea majibu kwa mfano na stahili, lakini kama umekuwa ukifuatilia kwa karibu haiwezi kukupa kwa kasi. Binafsi ningetamani kuona, kabla sijasema ni nani, ila ningetamani kuona kwamba kungekuwa na mseto wa wachezaji kwa kiasi kikubwa wanaingia katika hilo poti. Mfano Mohamed Hussein kwa upande wa Simba, pengine mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi zaidi kuliko mchezaji wote katika misimu hivi karibuni.
Ndio.
Yaani panga pangua mudi yupo. Panga pangua mudi yupo na amekuwa akitoa performance ile ile 10 ya 10, 9 ya 10 kila mechi. Kwa nini asiingie katika kigezo cha mchezaji bora wa msimu? Akachallenge na baadhi ya wachezaji wengine. Ndio utakuja kujaji labda assist ambazo ametoa au amekuwa na mchango gani. Rudi kumwangalia mtu kama Aishi Manula, kila mwaka amekuwa akichukua yeye golikipa bora. Lakini this time around tunaweza kumwangalia kwa jicho lingine kwamba
Goalkeeper mchezaji bora sasa.
mchezaji bora how comes, yani amewezaje ku save, tunasema ame improve kiwango kwa msimu huu. Save alizozifanya, mchango wake kwenye timu, mchango kwenye timu ya taifa. Tunaweza kumjaji katika hiyo roster au katika huo mlengo zaidi, kujaribu kuangalia kwamba ukiondoa CHAMA labda au labda Mugalu au labda John Bocco au labda Miquissone, nani anaweza kuwa mchezaji bora labda kutoka katika kikosi cha Simba? Rudi kwa upande wa Azam FC. Azam FC iko wazi. Amemtaja Nado na Ayub Lyanga. Lakini mpaka sasa hivi mtu ambaye anastahili moja kwa moja kwa upande wa Azam FC ni Prince Mpumelelo Dube. Msimu wa kwanza top scorer wa kikosi. Na bado ikikosekana pengo lake linaonekana. Picha iko kama, lakini kwa upande wa Yanga kidogo pia unapata ukakasi. Uipeleke tuzo kwa safu ya kushambulia ama katika safu ya kiungo. Bado haikupi majibu moja kwa moja kwa nani unaweza kwenda kumpa tuzo. Lakini
Kwani kwa Yanga nani best player wao msimu
Best player Feitoto.
huu?
Feitoto. Japo Feitoto, japo ni Fei, japo Kibwana ndiye mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi zaidi na ameweza kutengeneza hatari langoni mwa wapinzani
Ingia kwenye mic Rashid. Kibwana ana assist ngapi bana?
kuliko
Kibwana umesema hatari ana assist ngapi?
yani uhatari wake sio kwenye kuassist.
Sasa huo hatari unatokea wapi kama assist?
Sababu beki huwezi kwenye ndoa anakuambia salama, yani beki huwezi kumjaji kwenye kuassist. Kwa sababu ndio hilo swali lako umesema, kwani mabeki hawastahili kuwa wachezaji bora? Manake kama
Naangalia huo hatari unaosema.
yani huo uhatari ambao unatokana na Kibwana. Yeye ndo amecheza dakika nyingi kuliko mchezaji yoyote wa Yanga Afrika, Kibwana. Uhatari wake Mipira yake mingi imekuwa na faida kubwa sana hasa inapoanguka eneo la kushambulia mwa Yanga Afrika.
Sawa. Salama hujajibu wewe. Nimekuuliza.
Ndo naelekea kujibu, maana nilikuwa nimetoa maelezo mengi. Ukimuondoa CHAMA
Ndio.
basi nitakwenda kumpa Prince Mpumelelo Dube.
Kuna mtu amesmile hapo.
Nimesema ukimuondoa, unajua CHAMA itakutaka nguvu ya ziada kidogo kumkataa kwa sababu ana assist nyingi na idadi pia magoli ambayo amecheza, amefunga.
Kumkataa. Ana magoli.
Lakini Prince Dube kwa mara ya kwanza kwenye ligi ameweza kuhimili pressure, akapata majeraha, songo mbingo kibao, lakini bado amesimama imara, amefunga magoli mengi kwa upande wa Azam FC.
Niliangalia tuzo za mchezaji bora England, alipewa Ruben Dias, eh?
Yes, Ruben Dias.
Ile ndio ya ligi, si ndio?